Hello DS family, hope you're good now. Una enjoy vitu vingi sana kupitia page yetu ya Instagram ya Dozen Selection. Unaweza kuifollow na kumwambia rafiki yako endelee kufollow kwa more updates, entertainment updates, au sio? Karibu pia kwenye family nyingine tena DS ya information. Sasa hivi nataka nikufahamisha kuhusiana na issue mbili tatu kupitia GetToKnow hapa Dozen Selection right now. Kwa mwaka mmoja sasa hivi dunia ilikuwa ikifahamu kwamba Fetty Wap ambaye ni rapper kule nchini Marekani ni baba mzazi wa mtoto ambaye anafahamika kama Grace, mtoto wa Alexis, na aliyejifungua mapema mwaka 2018, yani mwaka jana. Ukweli mpya ni umeibuka sasa hivi na kumekuwa kuna mvutano ikiwemo kuchukua nafasi kubwa sana kwenye vyombo vya habari kule nchini Marekani kwamba rapa huyo Fetty Wap ameibuka na kumkana mtoto huyo. Amesema kwamba yeye sio baba mzazi wa mtoto huyo kama ambavyo wengi walikuwa wakifahamu. Fetty Wap amezungumza kupitia Instagram live na kuambia wafuasi wake ambao ni kibao tu kwenye mtandao huo. Amesema, nimekuwa nikimpenda sana Lailai ambaye ni Grace. Nilikuwepo kipindi anazaliwa, nilifika kwa mwaliko wa madaktari. Mimi na mama yake tulikuwa wapenzi, lakini haina mahusiano yoyote kuwa mimi ni baba mtoto huyu. Nikihitaji kumsaidia kwa chochote nitafanya hivyo, lakini sikuvuka mipaka. Kama ningekuwa baba wa damu, basi mambo yangekuwa tofauti kidogo, yani ingekuwa akiwa anamaanisha kwamba angekuwa anamkea zaidi na kuonyesha wazi kwa ulimwengu kwamba ni baba mtoto huyo. Mpaka mwaka 2018 Fetty Wap alikuwa na jumla ya watoto 7, hivyo kiukweli mpaka sasa hivi amebaki kuwa na watoto 6, na yeye mwenyewe anafanya msisitizo kwa dunia nzima pamoja na mashabiki wa Fetty Wap kujua kwamba jamaa still mpaka right now ana watoto 6 pekee, na amemtema Grace kudai kwamba si mtoto wake, japokuwa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mamake na alikuwepo wakati anazaliwa. Hiyo ni moja kati ya issue kubwa sana inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kule nchini Marekani, na nimeona live ni kustue kupitia Dozen Selection. Usisahau kusubscribe, endelea kuenjoy.